Muungano wa wafanyikazi katika sekta ya mawasiliano sasa umetoa wito kwa Wizara ya Leba kuingilia kati na kufanikisha malipo ya mishahara kwa raia zaidi ya 150 wa kigeni walioajiriwa na kampuni ya Meta inayomiliki mtandao wa Facebook. Akizungumza jijini Kisumu, katibu wa muungano huo Benson Okwaro anasema kuwa wafanyikazi hao wameshindwa kujikimu baada ya kampuni ya Meta kusitisha kandarasi zao za uajiri mwezi Aprili. Mahakama Kuu nchini ilitoa amri tarehe 11 mwezi Mei ikiitaka kampuni ya Meta kuendelea kuwalipa wafanyikazi hao mishahara.
We have been complaining very seriously in this country when our citizens are suffering in Saudi Arabia. And we have made a lot of noise at COTU level, even at the union level, even at the level of the government of this country. We have even been able to get a team from here to go and look at the fate of Kenya workers in foreign countries. Why then are we not able to take care of the other foreign workers who are in this country? And we know that they are being mistreated. We have talked to our colleagues in COTU, and COTU have also agreed that yes, being a national center for workers in this country, they are going to team up with us so that we find a place for our people in this country.